Lakini siku za Ijumaa hapa huwa tunaongea mara nyingi, sio tu mambo ya entertainment, lakini mambo ya kuhang out, unajua mambo ya kupati, vitu kama hivyo. Sasa kwenye kuhang out, kupati, kufanya hivyo vitu vya entertainment, whatever the case, unaweza ukawa na marafiki ambao wanapenda sana kupiga mizinga. Unajua ile I say up, yani kila siku tunaona buku mbili, una buku mbili hapo, una buku tatu hapo, una 5,000 hapo.
Buku.
Na hawa wawili, mmoja anaitwa Yasini, mwingine anaitwa Tibwai.
Kama naona, kama naona.
Yaani leo atafute
Mizinga imezidi mizinga. Nimesema on live television. Una marafiki ambao au una rafiki ambaye ana tabia ya kupiga mizinga hatari.
Kama naona hivi.
Unaona au niliwataja?
Jamani, msitetemeke huko mlipo, siwataji.
Nisaidie mila. Kama naona. Kama nakuona. Bwana ya watu mimi wananikera tayari. Kwa maana kama wewe umekosa mimi nitaipata wapi? Kila siku wewe huna hela, kila siku tukikutana wewe ndio mtu wa kupiga mizinga tu.
Manne buku tu.
Buku mara mwezi bei gani? Si 30,000 hiyo. Wewe umwe. Mimi wananikera sana, mimi ya watu ninao tena wengi. Alafu mara nyingi mtu wakishakuona kidogo kuna kijihali fulani hivi unacho, wanakuona wewe hela ukosi. Na ukiwaambia sina hela wanakuona wewe mchoyo analo mchoyo yule, yani mchoyo kama nini? Wewe EastAfrica unataka kuniambia wewe una hela?
Yeah. Yeah.
Hata kama ninayo kwani haina kazi? Ina bajeti na mimi na mambo yangu binafsi.
Yes.
Siko kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu, kila anayeniomba nimpe.
Yes.
Kama msaada nitatoa kwa mtu ambaye najua huyu hapo kweli ana uhitaji. Lakini wewe tukikutana tu una 500 hapo.
Jero.
Ukimpa siku ya kwanza, umemkaribisha.
Yo.
Siku ya pili, sister vipi? Vipi una buku la ziada hapo?
Mm.
Uliliweka la ziada wewe unajua mimi kama nina ziada au ya pungufu.
Na kitabu.
Basi mimi unanikera kama nini? Kama mwingine unaweza umeenda sehemu, ngoja nikakae tu labda ni refresh mwenyewe akili yangu, nahitaji kupata kinywaji, Umekaa pale kakikono, bia moja basi dada yangu hapo. Fanya bia moja tu ya buku jelo au buku mbili. Basi nawaangaliaga naambia sina. Siku nyingine ni waluguru wangu wakiwa wametulia, naambia kunywa, nitamnunulia hata tatu.
Mm, mm, mm,
Alafu nenda. Akitoka hapo da sifa kama zote, lakini sikumwambia una.
mm, mm, mm.
Hata kuimba mkoleni.
Mm-hmm. Yani katika I think one of the people ambao wanaonekana siku zote ana hela ni mimi. Umeona? Sasa mimi sielewi why kwamba watu wanaona mimi muda wote nina hela. Yaani kwamba yani
Sasa
Spiritually sweetheart, you have money.
achana swala la kwa sababu no, spiritual, eh? Kwa sababu wewe unaona kabisa tunafanya kazi wote, si ndio? Kama kulipwa mshahara hatujalipwa wote.
Ndio.
Sasa wewe unadhani vipi mimi yani na hela? Kwa sababu labda nikiwa sina hela I look the same, nikiwa na hela I look the same. Umeelewa? Kwa sasa sijui mtu akiwa hana hela anatakiwa aonekanaje.
Unajua.